Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Matumizi ya dawa zisizofaa au bandia zinaweza kuleta madhara zaidi kwa afya yako. Ili kukabiliana na suala hili, maafisa wa bodi ya famasia na sumu humu nchini waliandaa msako wa kuwakamata baadhi ya wamiliki wa maduka ya dawa wanaoendeleza biashara hiyo bila ya stakabadhi za usajili. Lakini kama anavyoripoti Francis Mtalaki, ni msako huu pia ambao ulifichua maficho ya wale wanaoendeleza biashara ya kuuza dawa za kuongeza nguvu za kiume pamoja na zile za kuboresha maumbile kwa wasichana.
You have not.
Wakati mwingine matumizi ya dawa zisizofaa au bandia hupelekea madhara zaidi kiasi cha kutishia afya na hata maisha.
The Kenyans do not know if this product is expired.
Kutokana na haya, bodi ya famasia na sumu nchini iliandaa msako kuwakamata wale wanaoendeleza biashara hiyo haramu.
Maiyũrĩte gũkũ matirĩ maraima nĩ ndawa maroya.
Mama huyu ambaye ni mwajiriwa tu alijipata pabaya pale maafisa walipobisha hodi na kupatikana amekuwa akijipatia mkate wake wa siku kwa biashara ambayo haijasajiliwa. Lake likibaki kumtafuta mwajiri wake angalau kujiokoa kwenye mtego usiokuwa wake.
The law does not allow you to advertise.
Kwa raia huyu kutoka Uchina, 40 yake ilifika na kubainika kuwa sio tu kujisajili, bali dawa anazotibu wagonjwa ni zenye maandishi na lugha ya Kichina. Hivyo basi kuzua hisia ni vipi mgonjwa atabaini dawa alizopewa na matumizi yake ni yepi.
Kenya good friends.
I know they're good friends.
China with Kenya help each other.
Yes.
We are not a thief. We are not bandits. You can't bother us for what? We are doctor. In Kenya, China, we help each other.
Maafisa hao hawakomea hapo, Abel Mutiso akijipata babaya kwa kuendesha biashara haramu ya kuuza dawa za kuongeza nguvu za kiume pamoja na zile za kuboresha maumbile kwa wasichana.
This is your advert.
Ni biashara ambayo imeonekana kunoga, kwani ilibainika kupitia risiti hizi kuwa yupo na wateja nje ya kaunti ya Nairobi. Dawa hizi zikimgharimu mtu kati ya shilingi 1500 na 7000.
So if you quantify what is the ingredient in that product, it's easy for us to analyze. But what we have seen here, the situation is that there's nothing there, there's no information. So even in terms of analysis, where do we start?
Tunataka kuhakikisha kila Mkenya akienda kwa daktari wa kienyeji amepata ile dawa ambaye inaweza kumsaidia.
Kulingana na maafisa wa bodi ya famasia na sumu nchini, visa kama hivi vimeongezeka na kuwataka Wakenya kuwa macho wakati wowote wanapofika kutafuta matibabu. Francis Mtalaki, KTN Leo.